Mtazamaji, na katika kauli iliyoonekana kujibu madai ya Marekani, Rais William Ruto ametetea vikali uhusiano unaozidi kukua kati ya Kenya na mataifa ya bara Asia kama vile Uchina licha ya ripoti za atiati za kidiplomasia kunradhi kati ya Kenya na Marekani. Akizungumza katika mkutano wa sekta binafsi jijini Nairobi, Rais Ruto ametangaza kuwa Kenya imefikia makubaliano na Uchina ya kuondoa ushuru wote kwa mazao muhimu ya kilimo kutoka Kenya yakiwemo chai, kahawa na hata parachichi. Alikiri kuwa uhusiano huo wa kiuchumi unaozidi kuimarika umeleta wasiwasi kwa baadhi ya washirika wa jadi wa Kenya ambao mwaka jana walitambua Kenya kama mshirika mkuu asiye mwanachama wa shirika la kujihami la NATO.
They have agreed to a reciprocal arrangement between Kenya and China. They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports. That, I think, is a major breakthrough for us. It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. It's in the best interest of Kenya that we get into this market.